Baadaye zikasikika taarifa nyingine kwamba mwizi mmoja aliuawa, alikamatwa na viti, na huyu mwingine ilifahamika sio mhalifu. Mnapohamia mahali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni vizuri ujitambulishe eneo husika wa kufahamu.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Kona ya Mtaa tumekuja Tabata Segerea. Kijana aliyefahamika kwa jina la Ludolf M. Lucas aliyekuwa na umri wa miaka 28, ambapo tukio hili limesikitisha watu wengi, ambapo inadaiwa akiwa anatoka kazini kwake alikutana na watu na wakamfananisha na mwizi na kuanza kumpiga mpaka umauti. Limekaaje tukio hili? Hebu kaa na sisi uweze kufahamu kila kitu. Zakaria Master Gamondi kwenye kamera.
Kwa majina naitwa Gilead John Masam, mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Migombani Segerea.
Taarifa ya kuuawa kwa aliyekuwa DJ wa Baa ya Kazimoto anayefahamika kwa jina la DJ 47 zimefika kwenye ofisi yako mwenyekiti?
Ni kweli taarifa zilitufikia. Ilikuwa ni asubuhi ya kuamkia Jumamosi, tulipokea taarifa kwamba kuna wezi wawili wameuawa. Na mimi asubuhi nilikuwa naelekea kwenye ibada ya jumuiya, nikacheki na mjumbe wangu wa eneo husika, basi akaniambia anafuatilia ili kwenda kuona kuna nini, lakini pia amjulishe polisi kata achukue hatua ya kuwapokea wahalifu na kuwapeleka eneo la tukio. Baadaye zikasikika taarifa nyingine kwamba mwizi mmoja aliuawa, alikamatwa na viti, na huyu mwingine ilifahamika sio mhalifu, ni mtu tu alimdhulumu uhai wake. Sasa yamezungumzwa mambo mengi kama mtaa, kama kiongozi wa mtaa, kwa sababu jambo tulishalipeleka kwenye vyombo vya usalama. Sasa hivi tunasubiri tu. Tulichokifanya ni kuunganisha vyombo vya usalama na Kazimoto ambaye anamwakilisha marehemu ambaye inasemekana aliuawa kimakosa. Kwa hiyo kwa sasa taarifa zote tumeachia jeshi la polisi, na jeshi la polisi endelea kufanya kazi. Taarifa itakapokamilika tutajulishwa kama ni kweli alikuwa mhalifu au kuna makosa yalifanyika na ni hatua gani zimeendelea. Kwa hiyo kwa sasa hali iko hivyo.
Baa ya Kazimoto ni maarufu maeneo haya na DJ 47 anaonekana ni DJ ambaye alikuwa akifahamika, na ndio maana tumeona umati wa watu kuwa umejitokeza hapa. Labda mwenyekiti, ulikuwa ukimfahamu, na kama ulikuwa ukimfahamu ulikuwa ukimuona ni kijana wa namna gani kwenye mtaa wako?
Kwa kweli mimi kijana nilikuwa namsikia ni kijana ambaye hakuwa na matatizo, lakini sasa sijui, unajua vijana tuna changamoto kubwa sana kiusalama, na tumekuwa tukilisema mara kwa mara, mnapohamia mahali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni vizuri ujitambulishe eneo husika wa kufahamu. Sasa kwa swala la kijana huyu, kwa kweli kilitokea nini mimi sikifahamu, kwa sababu ninasimuliwa, na ndio maana nikakwambia kwamba jeshi la polisi kupitia wataalamu walionao watalifanyia kazi, watatujulisha. Kijana sisikii kama ana sifa mbaya.
Labda mchoro ambao unauona hapa msibani ambapo nimekukuta na wewe upo ukiwafariji wafiwa wa watu wengi kujitokeza, hii inakupa ramani gani kwenye mtaa wako na uitikio wa watu wengi kwenye msiba huu?
Kwa kawaida desturi yetu wanamtaa, kukiwa na msiba ni kawaida yetu kujitokeza kwa wingi katika kutoa faraja, na kwa sababu aliyekufa ni kijana, vijana wengi wamejitokeza. Lakini pia kwa sababu msiba huu wako raia wanaosema wameua mhalifu, wako walio wengi wanasema hakuwa mhalifu, amedhulumiwa uhai wake. Kwa lazima watu wajitokeze. Watu wamejitokeza kwa wingi, ni hilo tu.
Mwenyekiti, pamoja na yote ambayo umeyazungumza, rai yako ni nini kwa wananchi wako wa mtaa huu wa Migombani?
Okay, rai yetu sisi kama viongozi na serikali ni kwamba wananchi wasio wanachukua sheria mkononi. Kwa kawaida kama anakamatwa mhalifu, wamejiridhisha ni mhalifu, anatakiwa awasilishwe kwa kamati ya ulinzi, tumpeleke polisi. Tunaye polisi kata. Polisi ndio wataendelea na hatua zingine, lakini sio kuchukua sheria mkononi kwa kuwapiga na kuua kabisa. Hii haikubaliki.
Kwa hiyo tunaomba wana Migombani, kitendo hiki kisirudiwe, kimetusikitisha na kutuhuzunisha sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.